Cheka Tu Country Tour leo imefanya vizuri sana Chard Talent. Ipi siri ya mafanikio? Umekuwa na show bora sana leo.
Kwanza consistency wanayo, wameweka, wanapambana kama unavyoona promotion kwa ajili ya show. Watu wanakamia juu. Kwa hiyo show watu kujaa hivi ni ile consistency tu walioweka wenye platform, lakini wenye platform ndio sisi. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha tunawafikia watu kwa content, lakini pia kwa kukazia. Yeah.
Umekuwa na show nzuri sana leo ukiachilia mbali wingi wa watu, staili yako hii, nani ambaye alikushauri kwamba ukitumia kuimba unaweza kufanya kitu kizuri?
TX Dula. TX Dula ndo mtu ambaye niko naye karibu sana. Lakini pia ndo mtu ambaye anaweza akawa yani mimi nikiperform hapo vizuri, maua anatakiwa apewe yeye kwa sababu nimekuwepo naye karibu. Mimi nilikuwa nafanya muziki lakini nilipokutana naye akaniambia unaweza kufanya kitu hiki na hiki ukawa hivi. Kwa hiyo mimi maua yangu ya kwanza nampa yeye, alafu pia na platform pia. So nimefanya show nzuri, namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru platform, nashukuru watu ambao niko nao karibu. Maandishi ndo yameonyesha kuwa watu wanaweza kufanya vitu vizuri.
Sawa sawa. Hivi huoni kama una gap lako kwenye muziki wa Bongo Flava pale? Tutarajie siku moja ukiachia albamu EP.
Sasa watu wanasema nikiimba serious nachekesha sasa hivi. Yaani hivi unajua wewe unaweza ukapanda stejini watu wakawa wanakucheka wewe. Sio kwamba unachekesha, watu wanakucheka wewe. Kwa hiyo nikiimba Bongo Flava watu wanasema nachekesha. Kwa hiyo siwezi tena huko kuimba huko Bongo Flava ambayo serious sasa hivi nianze kuimba oh baby. Na kumbe sio kweli. Muona kama Shafi. Shafi ndo changamoto zake hivi. Kama anapopita hapa anataka kuimba. Yaani sawa sawa sasa hivi Shafi apate sauti ya kuimba. Iko poa. Shafi aanze kuimba sasa hivi watu ataonekana kama amechanganyikiwa kwa sababu ya ameshaanzia huku hawezi kumove wewe. Yeah.
Kumaliza sasa, una maneno gani machache kumzungumzia kwa Mzungu?
Mtu poa, mtu fresh ambaye anaamini kila kipaji ambacho anakiona, akiona una kitu anaweza kukusupport. Kwa sababu mimi nimepata nafasi ya kuperform, sikutegemea kama naweza nikapanda kuperform ukiachana na hii show nyuma, show mbili za nyuma. Kwa aliamini yeye, aliona kitu ambacho wengine hawakuona. So akanipa nafasi na nimejitahidi, nashukuru Mungu nimekutendea haki.
Kati ya Alikiba na Harmonize ni upi ambaye ungependa kufanya naye collab?
Sasa wale wachekeshi. Sasa utaimba nao umenionaje?
Kwenye muziki wewe twende.
Sasa siwezi kusema na wote wanafanya vitu, wanafanya vizuri, wote ni wakubwa, wote wana empire yao, wana mavitu makubwa wamefanya. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake, kama ukipata nafasi ya kufanya na yoyote ni poa. Ila siwezi nikasema eti namchagua huyu au huyu kwa sababu miziki yao wote nasikiliza na enjoy nikisikiliza.
Sawa sawa bana, big time.
Haina noma.
Poa poa.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.